Kakamega Ayub Savula ametofautiana na viongozi wanaotaka kuwepo kwa mazungumzo baina ya vijana wa kizazi cha Gen Z na serikali ili kupata suluhu la maandamano, japo wanataka serikali kutekeleza matakwa ya vijana wa Gen Z. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
So special in Davis Chirchir? What is so special in Duale?
Akizungumza mjini Kakamega, Savula anasema kuwa shida ambazo wana Gen Z wanalalamikia ni uongozi mbaya, akitaka shida hizo kutatuliwa kitaifa, sio kikaunti.
The issue Gen Z is asking for are issues regarding governance. It's not about Kakamega County, it's not about Ruto, it's about the general Republic of Kenya. They want accountability. We cannot just narrow the issues of the Gen Zs to Kakamega County. Let's address it as a national issue. It's a national crisis. We address it as a national crisis. The problem in Kakamega are not different from the problem in Uasin Gishu. The problem in Uasin Gishu are not different from the problem in Mombasa. So let's address it as a national issue. Once we sort it at national level, we'll not have problems in the counties. We don't need dialogue. Dialogue for what?
Action.
We just need action. Just need action. Simple thing, action. The demands that the agencies have put in place, one was dissolved cabinet, it was dissolved. One, anguka na hiyo mswada, the finance bill. Alianguka nayo.
Savula vile vile ameshikilia msimamo kuwa katu vyama tanzu ndani ya muungano wa Azimio kama DAP Kenya, Wiper na Jubilee hawatakubali kuwepo kwa mazungumzo yeyote na serikali, akikashifu baadhi ya mawaziri ambao Rais William Ruto amewateua muda mfupi baada ya kuwatimua.
As the deputy party leader of DAP nationally, we have agreed that DAP will remain in the opposition. We have also agreed Jubilee will remain in the opposition. We have also agreed that Wiper, led by Kalonzo Musyoka, will remain in the opposition. Because the president won numbers from the ODM side, he is free to get the 108 members of parliament from the ODM side, appoint Joho, appoint Oparanya to the cabinet, but subject to verification by the Gen Zs.
Savula anataka serikali kutekeleza masuala yanayoagizwa na vijana hao, akiunga mkono maandamano ya vijana hao ili kukomboa taifa hili la Kenya kutokana na utawala mbaya usiojali maslahi ya Mkenya wa kawaida.
The journey the Gen Zs have started ends up fruitfully without death and without causing any conflicts in this country. We know the demonstration are creating a bad economic impact, less business, less tax collected, but the reforms are the main agenda that will reform this country so that when taxes are collected, are spent in accountable manner. So the priority is accountability.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na Ken Barasa, mmoja wa viongozi wa kanisa katika kaunti ya Kakamega, akisema kuwa hatua ya wana Gen Z inafaa kufumbua macho viongozi walioko mamlakani kwa kujitenga na ufisadi pamoja na upendeleo katika upeanaji wa zabuni na kazi zingine.
I know that the government is pulling one side, the Gen Zs are pulling one side. But my prayer as a man of God, there can never be a dialogue if some things have not been put in place. This nation, we should not begin killing our children. When they are asking for the bread, we kill them. And I pray that even as the president brings in the new government, may you consider. I desire to see Mama Mboga in your government. I desire to see Boda Boda in your government. Kenya must be represented from every region. Do not base on one place. We want this nation to be well represented. The MPs who went ahead and they voted against the will of Kenyans, your time is coming. Gen Zs are taking votes. The churches we are watching, we're going to make sure that we bring in the new leadership, men and women of integrity, men who will hear the voice of their people who elect them in power.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.